Maandiko yanasema ndani yake Kristo kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa ukamilifu katika mwili pasipo kasoro. Amen. Ndani ya Yesu Kristo kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa ukamilifu pasipo kasoro hata moja. Na yeye tumepewa huyo Kristo kwa ukamilifu. Kwa hivyo hiyo fullness ya Mungu ndani ya Kristo, tunapotumia mwili wa Yesu Kristo, tumepewa hiyo hiyo ambayo yeye amepewa, tunaipokea sisi. Wakristo wengi hawajui Kristo ni nani na hawajui maana ya Ukristo. Wakristo wengi wanaabudu Mungu na wanasema Yesu ni Bwana na hawamjui. Ukisoma Biblia utaelewa tumepewa ukamilifu, tumepewa ukamilifu wa Mungu kupitia kwa Kristo. Amen. Kristo amebeba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu pasipo kasoro. Na anasema jinsi mimi nilivyo ndani yako na wewe ndani yangu. Baba na Mwana ni kitu gapi? Moja. Anasema Father, we are one. Na wao pia nitakusomea, na wao pia wawe hivyo hivyo na sisi, mimi ndani yao, wao ndani yangu, na mimi ndani yako. Inamaanisha wakati unatumia mwili wa Yesu Kristo unapokea God's fullness ndani ya Kristo ndani yako. What made him to be that powerful? Anasema kwamba and he has given us the fullness of Christ. Ametupa ukamilifu wa Kristo ndani yetu kupitia kwa mwili wake na damu yake. Sasa ikiwa hiyo fullness ya Kristo ni fullness ya Mungu, unapotumia mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo, jinsi Kristo alivyo ndivyo ulivyo wewe. Hata kama uamini, itafanyika kwako kwa jina la Yesu Kristo. I know what I teach. I have problems with Christians because of we lack knowledge about Christ whom we profess. We have little information about the Bible because we don't read the Bible, but we listen to preachers. Amen. Tunasikiza wachungaji na wanahubiri kwa TV, but we have Bibles that are full of dust. Biblia zetu nyingi zimejaa mchanga sababu hazisomwi. Maandiko yanasema ndani ya Kristo hakuna kasoro ya Mungu. Kila kitu, God the head, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit amekamilika ndani ya Kristo, na huyo Kristo amekamilika ndani yetu tukitumia mwili wake na Si shetani akasirike tu kwa kile ambacho kinafanyika wiki hii, na akikasirika na sisi twapona na tunabarikiwa. Hiyo ndio maana kanisani kwenu shetani ameweka vikwazo. Ukitaka kutumia mwili wa Yesu na damu ya Yesu, ujitakase, uokoke kwanza, ukae kwa kanisa, kwa kamati, ujulikane, uoshe mguu, osha mkono, nenda utubu, ujitakase, lala siku 3, ukiota ndoto gani ndio. Sikia. Wewe unajua ni kwa nini mpango wa maisha ya mpango wa kando ni tamu kuliko maisha ya ndoa? Sababu ni ya dhambi na haina faida. Kwa nini mtu anatumia 50,000 kwa pombe kwa wiki ngapi na hawezi kununulia jirani chakula?
Sababu kile kinachopotea, kitu cha wizi ni tamu kuliko kitu cha haki. Ushawahi kujiuliza kwa nini ice cream ni tamu kuliko sima? Haikusaidii, it is a waste of money. Kwa nini ukienda kanisani kutumia mwili wa Yesu Kristo kwenu kuna vikwazo? Sababu maneno tutaongea, lakini mwili wa Yesu na damu ya Yesu ni ukamilifu wa mbingu ndani ya mwanadamu, na hapo kuna uponyaji tele. Oh. John chapter number 6:63. Mwema Yesu moyoni mwangu, yu mwema Yesu moyoni mwangu Bwana, yu mwema Yesu moyoni mwangu, yu mwema Yesu. The Spirit gives life, the flesh counts for nothing. But that's not my topic. Full stop. The words I have spoken to you are spirit, and they are life. The words I have spoken to you are spirit, and they are life. Ni lazima anayeongea. The words I speaketh unto thee are life. Because those words are spirit. Yani, not spirits. Those words, maneno yangu ni roho, sio maroho. So yule anayepeana maneno ambao ni roho, ni lazima awe na roho. Amen. Alafu anasema mwili wangu ni mkate wa uzima. Ni lazima yeye mwili wake ushinde mauti. Ndiposa akafa, hakuoza na akafufuka na akaenda akiwa hai. Ndiposa huo mwili ulioshinda mauti iitwe mkate wa nini? Uzima. Huwezi kutuambia mwili wako ni mkate wa uzima na ulikufa ukazikwa. Hiyo ndio maana ukiomba Mungu kwa jina la nabii yeyote utachoka bure. Kwa jina la Yohana utachoka. Yohana alikufa, mwili wake umeoza huku. Kwa jina la Petro mtakatifu, hata Mariamu alikufa, amezikwa hapa. Mwambie mwenzako kasirika, lakini ni ukweli, inaudhi. Mwingine siku moja aliniambia kwa YouTube, pastor, hiyo umevuka mpaka. Nikiwaambia ukweli navuka mpaka. Nikiwaambia najua navuka mpaka sababu wengine wanaomba Mungu kupitia kwa Mariamu, si ndio? Lakini ni ukweli. Mariamu hata hajui Mungu ako wapi. Yeye pia anatafuta huyo Mungu aende mbinguni. Ninajua hiyo inawakwaza, lakini mimi nitawahubiria injili niliyopewa na Yesu Kristo, nitazeeka, nitaenda zangu. Someni hiyo Biblia. Nikisema uongo, don't listen to my gospel. Only Christ came to save the world. Only Christ is able to save the world, save us from sin and to forgive us sins. Only Christ, only Christ. Hakuna njia nyingine. He says, I am the way, the truth and what? Not my mother, not my father. Mwambie mwenzako pole, Ezekiel anakukwaza, pole. Wajua watu wanapenda injili yangu lakini hawataki niguze dini zao. Ndio maana mimi sina dini. Sina. Si unaona Waislamu wako hapa? Si Wakristo wako hapa?
Utakuta wazungu wako hapa wanatafuta Yesu, hawatafuti dini la Kikristo, wanatafuta Kristo, Kristo, Kristo. Jesus is the way, the truth and life, not Christianity. Christianity is not the way. Jesus Christ is the way. Amen. Sasa sikia, anasema ndani yangu kuna Baba, kuna Mwana na kuna nani? Roho Mtakatifu. Alafu anasema ninaenda kisha nitamtuma Roho, atawaleteni habari zangu, sio zake, maana yeye ni mimi na Baba ni mimi. Na ukitumia huyo Kristo leo, Baba, Roho, Mwana ni wewe ndani ya. Ibada ya mwili wa Yesu Kristo sio ibada tu ya kawaida. Wewe si tutaomba hapa, utaanza kuhesabu waliopona, utachoka, utapanda basi, utaenda nyumbani. Wengi huwezi maliza. Anasema huu ni mwili wangu, msipokula mwili wa mwana wa Mungu na kunywa damu yake, hamna nini? Uhai ndani yenu. Turudie. Usipokula mwili wa Yesu na kunywa damu yake, hauna nini? Uhai. Hiyo peke yake imenibeba 22 years, na next year utaniona tu 23 years, na hiyo nyingine tu utaniona tu, bila tembe, bila syrup, bila sindano. Pastor, unaishi wapi? Kenya. Unakula nini? Hiyo hiyo mboga unakula. Unapataje afya? Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya. Ukielewa kile ninafundisha, utatumia mwili wa Yesu kwa ujeuri. Utaambia arthritis, napona leo hata ukikataa, napona leo hata ukikataa, napona leo. Hiyo kitu nimeisoma jana, nikaisoma leo asubuhi, nikaisoma nikiwa nakuja hapa, kwamba ndani ya Kristo kuna ukamilifu wa Mungu, hakuna kasoro. Na nitakuthibitishia, kama kungekuwa na kasoro hangefufuka, angeoza. Na ukisema pasta, hiyo ilifanyika miaka sijui elfu ngapi zilizopita, kama kungekuwa na kasoro watu hawangepona New Life hivi. Hawa watu wako kwa wheelchair wangekuwa hospitalini na watainuka, watatembea, na wengine watashuhudia leo. Amen. Na kama hii miujiza ya Yesu ni ya uongo, sasa ni mwaka na tangia uanze kuniona kwa TV, na miujiza haipungui, inaongezeka tu, inaongezeka. Pale kuna wheelchair, pale kuna crutches, wengine wako na testimonies, medical reports ziko hapa tu, watashuhudia. Ndani ya Kristo kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Naye Kristo tunampokea leo kwa ukamilifu wa Mungu. Si hata ukizaa mtoto hawezi kuwa chizi. Kama sio Kristo, mwanadamu atatoa mamlaka wapi ya kumwambia mtu nenda uniletee wajukuu, alafu ni mtu ambaye hazai, anashika mimba triplets anazaa? Hey. Mimi ni mkate wa uzima. Ikiwa ndani yake hakuna uzima, mwili wake hauwezi kuwa mkate wa uzima. Itakuwa ni mkate brown bread or white bread. Hiyo ndio maana mimi siamini chakula. Hii chakula tunakulanga hivi. Siku moja Mungu alinifundisha kitu kuhusu chakula mpaka ikanikasirisha. Iliniudhi. Mungu aliniambia, Ezekiel, Hebu chukua hii mkate weka hapo nje. Hapo nje tu. Njoo jioni. Nikienda jioni nakuta ule mkate niliyopenda imekauka, imekaushwa na jua. Mungu akaniambia, ikiwa kile unachokula ikupe afya inakaushwa na jua na masaa, basi huo huo mwili wako pia inaweza kukaushwa na jua, sababu mwili wako iko katika value ya chakula unachokula. Amen. Akaniambia, angalia sukuma, iweke hapo, siku 3 imekuwa yellow. Akaniambia, ukitegemea chakula hiki utaenda kwa daktari, utabadilishiwa hii, ubadilishiwe hii, sababu hichi chakula hakina uhai wa kudumu. Alafu akaniambia, sikia mwanangu, ikiwa mimi mwili wangu uliteremshwa ndani ya kaburi siku 3 ikatoka ikiwa na nguvu zaidi, ukitumia huo mwili wewe mwenyewe utakuwa na nguvu zaidi ya mwili wa kawaida. Yesu kabla hajakufa alikuwa anaingia kwa nyumba anabisha, watu wanamfungulia. Amen. Alipokufa akafufuka, huo mwili ulipopitia kwenye madhabahu ikawa na nguvu ya ajabu. Hakuna mlango alikuwa anafunguliwa. Wanafunzi wakijifungia kwa nyumba, ghafla wanamuona Yesu ameingia katikati yao. Huo ndio mwili unakula. Ghafla kansa itajua damu ya Yesu na mwili wa Yesu imeingia hapo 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 ndani ya leukemia hapo. Nani ashaye kwenda kwa mganga? Hamutainua mkono, wacha niulize swali nyingine. Nani ashawahi kufanya biashara na uganga akaona mafanikio kidogo? Huwa ni kidogo alafu inaanguka. Hamutainua mkono. Okay, thank you. Sikia, msalimie mwenzako, mwambie mtakatifu karibu. Unaona watu over 70% ni waganga ndio wako na majina yao. Saa hii hawezi inua mkono. Lakini sinaongea ukweli. Sikia, wewe mtu wa Mungu, ikiwa mtu anatumia damu ya kuku, kuku wa kuchinjwa, kuku hata ukimpiga na kijiti hivi kichwa anakufa, anaanguka hapo anakufa. Ikipelekwa kwa madhabahu ya mganga na mapepo, hayo mapepo yakikunywa damu ya kuku inakuja kunyonga mtu. Naongea ukweli jameni. Ikiwa leo damu ambayo ilishinda mwanadamu kuzika na kulinda iozee huko, na huo mwili wake haiko kwingine, itaingia ndani yako. Hata urogwe, si ajabu huyo mchawi atakufa na wewe uishi, because of the power of the blood. The deity of God is in Christ's body in its fullness, the three. Hiyo ndio imenifundishanga ujeuri mami. Hiyo nimenifundisha ujeuri. Huwa naambianga waganga, njooni mniroge. Na wachai waje waniroge. Sijui kama wako Kenya hii. Waniroge tu. Alafu tusikie vile inakaa. Mwingine anasema pastor hujawahi rogwa. Ikiwa nasaidia waliorogwa, si uende umwambie huyo mchawi wako aje aniroge. Niko na wachawi kadhaa ambao washakufa. Hata area hii sitakwambia sababu hata area hii wewe muulize mtu yeyote, Chonyi Kauma inakaaje? Pale ni Chonyi, hapa ni Kauma, inakaaje? Wewe nenda umuulize Nyali Primary, wamenunua uwanja pale wajenge shule, Ilifikia hapa, imezimia hapo. Toka tu utembee uone kama kuna nyumba kama hizi area hii. Hakuna. Na si kwamba ni maskini, si maskini. Anga ni nzito, uchawi inafinyilia area, hakuna mtu kuinuka. Unahitaji uhai ambao umeshinda uhai wa wachawi na madhabahu yao. Unahitaji damu iliyoshinda damu ya kuku na mbuzi na kondoo na nyoka. Unahitaji mwili ulio hai. Okay. Yesu anasema the Father and the Son are one. Anamwambia Filipo, unaniuliza unataka kumuona Baba. Tangia nikae na wewe hujawahi kunijua. Ukiniona umemwona nani? Sababu Mungu ni roho, Mungu si mwili. Na huyo roho anakaa wapi? Ndani yangu. Akiwa mwili ni mimi, akiwa Baba ni mimi, akiwa roho ni mimi. Na unajua hiyo, nikitaja hiyo naonanga vile Wakristo wananiangalia. Ni kweli pastor, si Mungu yuko tatu? Okay. Mwanadamu ako mara ngapi? The soul, the body and the spirit. Ulikuwa unajua hiyo? Mami, watu wanateseka sababu hawamjui Mungu na hawamjui Kristo, hawajui. Na unaniuliza pastor, ninamwamini huyo Kristo. The level at which you believe Christ, that is the level that will generate to you power. The same level. Narudia. Kiwango cha imani yako itakuletea nguvu kiwango hicho cha Mungu wako. Ukiamini Mungu yuko na haponyi, yuko na hautapona. Pasipo imani huwezi mpendeza nani? Remember, by faith all things were created by faith. God said by faith, let there be trees. Mimi ni wachana na hiyo. Wewe unaolewa na mwanaume ama unaoa mwanamke na unaamini utashika mimba, alafu unashika mimba, hujui kama umeshika mbuzi ama kondoo na unazaa mwanadamu. Ikiwa hiyo ni rahisi, hii ya Mungu si hata uamini zaidi. Unakutana na mtu unamwangalia hivi, unamuita baby na hujawahi muona hivi tu, na unamwambia come and live with me, na huyo huyo baby ambao pia ni nyanya, I'm sorry, naye anaamini yeye ni baby na anakuja, mnaishi pamoja, mnalala kwa nyumba moja, hujui kwao, hujui tabia zake, ukamwamini. Unachukua chakula unamlisha, anasema tamu, we pia anakulisha. Hao watu mmejuana siku ngapi? Na mnaamuka mnalala, na mnalala mnaamuka. Je, Mungu aliyekuweka kwa tumbo la mzazi 9 months akakutoa salama, amini zaidi uishi. Ukiamini mwanadamu ambao hujui mahali amezaliwa na mnaishi na yeye na unajua huyu mtu hata nidunga visu usiku, na mnaamuka tu. Mungu aliyefanya process ya kukuweka kwa tumbo ukiwa roho ndani ya damu 9 months utoke.
Mwanadamu akiwa ndani ya tumbo anapumua na nini? Na wakati kitovu kinakatwa, nani anaambia akili ya mtoto kwamba kitovu akifanye kazi, lia ili mapafu yafunguke na uanze kutumia pua? Nani anamfundisha? Unaweza fundisha mtoto jambo kama hilo? Ikiwa Roho wa Mungu ndani ya mtoto asiye na ubongo wa kutosha inamuongelesha na anaishi, leo Roho wa Mungu aongeleshe mtu. Amini. You believe in that complicated process that is true, and you don't believe in this simple process. Mami, ushaza mtoto akiwa kwa tumbo anapumua na pua, anatumia pua akiwa kwa tumbo, anatumia mdomo, na anakula na anapumua kwa kitovu tu, si ndio? Na akizaliwa kuna mtu huwa anamwambia toka, na kuna mtu huwa anamwambia ni mwezi wa 8 anza kugeuka, na kuna mtu huwa anamwambia mama, njia ya kuzaa ifunguke ama fungua. Na mtoto akitoka anatoka akiwa na kitovu. Ukikata tu, process ya kitovu kimeisha mara moja, na process ya pua na mdomo imeanza. Na mtoto hafungui mdomo akiongea, akifungua mdomo analia. Sababu yake ni kufungua mapafu. That complicated spiritual and scientific process mwanadamu anaelewa. Na Yesu anasema hii ni rahisi. Kwenye neno langu kuna uhai, mwili wangu kuna uhai, damu yangu iko na uhai. Kula, kunywa, ishi. Naomba uamini Mungu leo hii. Faida ni kwako. Nitakachokupa kina uhai. Hata kama una imani ya kutosha, nitakuaminia. Damu ya Yesu na mwili wa Yesu kwa mtoto asiye na akili, hiyo damu itakimbia kila sehemu ya mwili mpaka kwa ubongo, isafishe ujinga wa kiukoo, iweke uwerevu wa kiungu. Number 2, the Bible says in the book of Deuteronomy that the blood of anything carries life. The life of an animal, of an object, is in its blood. Not in its blood, is its blood. Uhai wa mnyama ama kiumbe chochote ni damu yake. Amen. Hiyo ndio maana ukiwa na maji ya kutosha kwa mwili na una damu utakufa tu. Damu ndio inabeba kila kitu ikitembeza kwa mwili, sio maji. Amen. Na ikiwa uhai wa kiumbe chochote ni damu yake, na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu anakaa ndani ya Kristo katika mwili, ili awe na damu iliyo na ukamilifu wa Mungu ndani ya mwili. Na akikupa hiyo damu iliyo na ukamilifu wa Mungu, hiyo damu itaingia in your blood system, and that blood is more superior than your blood.
Na ikiwa more superior than your blood, damu iliyo na sumu, sumu iko more superior than your blood, so utakufa. Amen. Basi damu iliyo na uhai, uhai huo is more superior than diabetes, utapona. Na ikibeba uhai wa Mungu, unapokea uhai wa Mungu. Oh. Wacha nitupe kwa TV, saidia wale wengine. Chukueni hiyo. Uhai wa kiumbe chochote ni damu yake. Uhai wa Mungu ni damu ya Yesu Kristo ndani ya Kristo. Maana maandiko yanasema Mungu amekamilika ndani ya Kristo pasipo kasoro, pamoja na nguvu zake. Alafu huyo Kristo kwa ukamilifu tumepewa. Kwa njia gani? Mwili wake na damu yake. Anasema mnapokunywa damu yangu na mwili wangu, ninakaa ndani yenu nanyi ndani yangu. Jinsi nilivyo ndani ya Baba na Baba. Ukitoka hapa nenda usalimie mchawi ama usalimie mganga. Mimi unajua nimeona wachawi wengi wakikufa na waganga wengi wakikufa, mpaka nikiambiwa kuna mchawi ananitafuta namuhurumia. Nikiambiwa pastor kuna wachana hata mchawi, nikiambiwa hata mtu ananitafuta kupigana na mimi namuhurumia sana. Mengine siwezi nikasema hapa, sababu kuna watu ambao wanaugua sahi kwa kunisema tu, na ninajua wako wapi, wako hapa sahi hapa hapa, na anaugua kwa kunisema. Si leo wewe pia utumie damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Kwa hiyo imani, mtu akikaa kwa kikao tu akupangie mabaya, anaanza kuvuna hayo mabaya vile. Shout hallelujah! Miriam na ndugu yake Haruni walimpangia Musa mabaya. Ilibidi Musa awaombe Mungu msamaha. Tafadhali msamehe dadangu. Mungu akamwambia toa huyo nje, akapigwa na ukoma. Samehe Harun, Harun tafadhali samehe. In fact, nikiwaambia jinsi Mungu hupenda watu wake, unaweza kufikiria niko na kiburi. Nikikwambia we nenda umwambie mchawi anitafute, sifanyi matani. Na sijajua ni kwa nini tangia nianze kuhubiri hapa sijaona mchawi hapa. Na ninatamani hata siku moja asimame katikati ya watu aniambie, pastor, mimi ni mchawi. Alafu nimwambie nimekupa mamlaka niroge, alafu mimi nikuroge, tuhesabu nani anakufa kwanza. Amen. Afanye uchawi wake kuniua, mimi nifanye yangu kumuua, alafu nani atakufa? Na mtu asishikwe. Hakuna mtu anashikwa na polisi. Iishe hivyo tu. Leo hii upokee mwili wa Yesu na damu ya Yesu na ufunguliwe kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Natamani nikupe microphone alafu nitakuongelesha mambo mengi huko mbele mbele. Lakini wakati nafundisha kama kawaida, ninaomba tu unisikilize zaidi kuliko vile unavyotamani nikusikilize zaidi. Amen. Faida yake ni nini? Wakati ninamshauri mwenzako, ukisikiliza kwa makini, kuna mengi utajifunza, au utaniuliza swali, utayafanya na utabarikiwa na utafunguliwa.
Tuanze na wewe. Umekuja peke yako? Umekuja peke yako? Unaitwa nani? Keti mamangu.
Kwangu ni Makueni County.
Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Munenguku.
Umekuja peke yako? Unafanana na huyu mtu, sijui umemtoa wapi.
Tumekutania hapa, sikuja na yeye.
Umekuja naye
Tumekutania hapa.
na mnafanana na huyu. Kwa nini unafanana na huyu?
Tumekutania hapa.
Mwanangu, siku ile utazeeka utafanana na huyu mama. Wewe unamjua? Ni nani wako? Na mama anasema mmekutana hapa.
Ni mamangu mzazi, anakuanga mshauri, jeuri.
Ha? Anakuanga mjeuri.
Eh.
Kwa nini? Mama anasema mmekutana hapa.
Yeah.
Mama, unafanana na huyu mtoto wako. Akizeeka achukue hii picha yako aweke kwa ukuta, atakuwa hivi hivi.
Na mimi niko na shida mingi. Unaweza kuniruhusu niseme?
Nimekupa ruhusa.
Niko na shida mingi. Iko watoto wangu wawili wako ng'ambo. Huyu ndiye alienda kwanza.
Ha?
Huyu ndiye alienda kwanza ng'ambo. Na wa pili akaenda.
Na huyu ameenda ng'ambo na anaishi peke yake. Bwana wake ako wapi?
Lakini miaka 11 amepotea, simuoni.
Huyu.
Mwingine.
Huyu bwana wake ako wapi? Simuoni.
Ana bwana.
Huyo mwingine miaka 11 humuoni.
Simuoni. Nikimkumbuka nalia.
Umesikia hiyo statement? Tafuta microphone nyingine umpe huyo. Natamani muelewe kile mama anasema. Mimi wale watu uguza moyo wangu ni hawa na hawa. Hawa nikiwaona akili yangu huwa inanyamaza. Hawa nikiwaona akili yangu huwa inanyamaza. Nyinyi nikiwaona tunapigana. Lakini tunapigana kwa uzuri, si kwa ubaya. Umesikia hiyo statement?
Nimesikia.
Si, hataki pesa. Akikumbuka kwamba haoni ndugu yako analia, si kwamba umsaidii kifedha.
Niko na shida ingine.
Ha?
Niko na shida ingine.
Anasema nini?
Anasema ako na shida ingine.
Ako?
Ako na shida ingine.
Shida nyingi nyingine.
Shida ingine iko mtoto wangu kitinda mimba.
Ana?
Mtoto wangu kitinda mimba. Ni askari lakini anakunywa mpaka hata karibu kuvutwa. Karibu kuvutwa kazi.
Karibu kufutwa kazi.
Na wakati huu ako Siaya, amepelekwa Siaya. Shauri ya pombe.
Amepelekwa Siaya.
Niko na shida ingine.
Sema tu, nimekupa ruhusa.
Kuna simu ingine yangu ilipotea hapo simu hapo karibu nyumbani.
Nini?
Huko nyumbani. Sasa sijui yule amechukua, sijui nitafanya nini nipate.
Mbona unakuja sura? Naongea na mama, simu yake imepotea hapo nyumbani. Hajui nani.
Niko na shida ingine.
Sema.
Iko shamba yangu nilipokonywa na mtu.
Shamba.
Nikapokonywa na ndugu yangu.
Ndugu yako wa tumbo amekupokonya shamba.
Tumbo moja. Amenipokonya shamba.
Kwa nini? Kwani unaishi kwenu? Unaishi kwenu?
Mama anaishi kwetu.
Bwana alikufa nikarudi nyumbani.
Kwa nini unarudi nyumbani?
Bwanangu alikuwa hakukuwa na shamba.
Ukienda unaenda kuendanga.
Hakukuwa na shamba.
Si ununue huko, unarudi huko nyumbani. Mama, msichana akirudi kwao anapunguza heshima, akiwa kwake anaongeza heshima. Ukiwa na mtoto mvulana akiwa na miaka 35 anaishi kwa nyumba, ni aibu. Ni lazima kijana ajenge hapo nje, si ndio? Hiyo ndio heshima. Vile vile msichana akitoka kwake huko kwa kina bwanake akija kutembelea mzazi ni heshima. Sasa unafungia hawa kuolewa. Unafungia hawa kuolewa.
Na ni warembo kama wewe na umewafungia kuolewa.
Sasa
Sababu ukirudi huku nyumbani utazozana na ndugu zako. Utakosana ndugu zako. Yeyote ambaye yako hapa, hata kama hauna mume, wacha kurudi huko kujenga huko kwenu. Huko si kwenu. Mungu akupe shamba la kwako ujenge, uwe na heshima.
Amen.
nilikuja nyumbani nikanunua shamba langu ya eka 14 na ndugu yangu tulikuwa karibu, akaniambia tubadilishane. Yake tubadilishane.
Mbadilishane.
Yake ni eka 7, yangu ni eka 14. Sasa kubadilishana, nikamwambia niongeze, akakataa. Bahati mbaya huyo ndugu wangu akakufa. Watoto wake wananikataza shamba.
Watoto wake wamekataa kukupa.
Kunikatia.
Mama anasema ukweli.
Hiyo mama anaongea ni ukweli.
Anaongea ukweli.
Yeah.
Mama, uko na shida nyingine?
Shida ni hiyo tu.
Zimeisha. Asante. Wewe tafuta picha ya huyu mama. Siku ile utazeeka hivi tu. Hii ndio original picture yako. Okay.
Naelewa.
Ah?
Naelewa.
Sawa. So mama, nataka nianze na huyu alafu nikusaidie na nisaidie familia yako. Sawa?
Asante.
Pastor, ningependa uombee mamangu.
Nashukuru sana.
Amekaa kwa muda mrefu sana halali, lakini hiyo ni siri yake, isipokuwa kila mtu anajua nyumbani.
Huyu unasema
Ninasema tafadhali uombee mamangu. Amekaa miaka mingi sana halali. Yeye ni siri yake asemi, lakini sisi sote tunalia halali. Ako na shida yake
shida gani?
hiyo ya kutolala, na hakuna mtu anajua kwa nini halali.
Mama,
Tafadhali scan mamangu.
kwa nini ulali? Kwa nini haulali?
Ati kulala. Sijui, pengine ni ugonjwa wa mwili.
Ha?
Pengine ni ugonjwa.
Haulali.
Shauri ya matatizo.
Kwa nini haulali?
Mimi nalala tu.
Je, msichana wake alisema mamangu ni jeuri. Nyinyi mnafikiria kwa nini halali? Nitawapa spiritual verdict.
Sitaki kuongea vitu vibaya kuhusu mamangu mzazi, lakini watu husema kuna ile kitu ya nguvu za giza kinamzuia asilale. Na mama, tafadhali nisamehe.
Okay, watu wanamuita mchawi.
Na hiyo kitu imenisumbua miaka mingi sana. Hakuna pahali sijaienda. Na kwetu tu peke yangu ndio tu niko na mwangaza, nasaidia wale wengine
Wewe ndio unasaidia hao wengine.
kabisa wote,
Kwa nini?
kwa sababu tumelelewa na shida kubwa sana. Wakati mama alirudishwa nyumbani, tulikuwa tu wanang'ang'ana na ndugu yake.
Okay. I want you to be sober enough. Sawa?
Asante.
And pick it from what I tell you, not what you perceive. Watu wakisema nguvu za giza zinamshinda mamako kulala, tick. Mama ni mchawi, X. Nini inafanyika? Mama alitembea kwingi akitafuta msaada, zinamdhuru sababu ya hizo altars, na ndio zinawatesa.
Sasa nimeelewa.
Umeelewa?
Yeah.
Uchawi huyu X. Nguvu za giza zinamtesa na zinawatesa, ndio. Zilikuwa wapi?
Wakati anatafuta msaada wa maisha yake na yenu, alitembea kwingi. Hizo altar ziko hai, zinamtesa na zinawatesa.
Ndio hivyo tulisema hatutaki kusema mama ni mchawi, lakini tunaona anasumbuka.
No, kama ni mchawi nitakwambia. Kama ni mchawi sitakuficha.
Lakini yeye anasumbuka.
Huyu mama ni mchawi? No. Unaona hii roho niko nayo, niliambukizwa kwa madhabahu ya mzazi wangu wa kiroho. Hii roho inayomtesa mama pia kuambukizwa. Kwa hayo madhabahu watu wanatafuta msaada.
Tafadhali muombe, ako na shida ajabu. Ajui siku ile alilala.
Lakini nobody should accuse your mother to be a witch. Elewa my statement.
Yeah.
Mama anateseka na nguvu za giza, ndio.
Yeah, nimeelewa.
Na zinawatesa nyinyi, ndio.
Yeah.
Kwa nini kutembea hapa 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 ninatafuta msaada wa maisha na ya watoto wangu?
Yeah.
Ikazaa hii.
Nimeelewa.
Umeelewa?
Nimeelewa kabisa. Asante.
So mama, utafunguliwa leo na watoto wako watafunguliwa.
Asante. Amen. Amen. Pastor, tafadhali niombee. Mi sina ndoa. Na mi ni mtu,
Hauwezi kuwa nayo, mama ana.
ile shida iko, mi ni mtu wa vita sana, hata kama maana ndoa. Mi huchapa watu ajabu na hasira ya ajabu.
Unachapa wanawake, wanaume?
Mi nachapa wanaume kama mtu tuko na yeye.
Ngoja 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 nisimame na huko. Sasa ongea. Wajua Mungu hawezi kuninyima uembamba, aninyime mwili na anipe uembamba na aninyime mbio. Hapana. Sasa ukianza hapo nitakuwa niko kule.
Pastor, Pastor, kuanzia nikiwa mtoto mi natembea peke yangu, kwa sababu nikikosana na mtu hasira zinajaa tu, naanza kuwatandika.
Tuongee tu mwanangu, hiyo ni matani.
Kutoka nikiwa mtoto mdogo sijai kuwa na rafiki.
Na hujawahi tandikwa?
Ninakuanga na ajabu, hakuna mtu anaweza nitandika.
Hata hao wanaume hawajakutandika?
Hata niko Germany, alafu nimeolewa, nilikuwa nimeolewa, alafu huyo Mjerumani.
Na Mwafrika ama Mjerumani?
Mjerumani.
Alafu
Siku moja alikuja kuniuliza, we ulikuwa unafanya kazi gani Kenya? Juu ile vita nilikuwa na mchapa. Alikuwa anaona kama nilikuwa criminal Kenya.
Ulikuwa unamchapa mzungu?
Vizuri sana.
Kofi?
Sio kofi, ngumi na kila kitu, namwangusha chini mpaka apigie polisi simu ama majirani wapige simu ndio akimbie.
Na ukichukuliwa na polisi?
Mungu ananilinda kwa njia zake. Polisi akikuja unapata tu wananiangalia, wanasema huyo msichana hakufanya kitu. Juu ninajifanya tu mpole.
Oh, unajifanya mpole.
Wananisamehe. Mpole. Na wakiniona wanaamini si kufanya kitu.
Ulimchapa huyo mwanaume mara ngapi?
Nimemchapa karibu mara 10. Hata siku moja nimemrushia chupa akaanguka chini akakosa fahamu. Sasa mtoto wangu akaita ambulance ikampeleka hospitali.
Ulizaa na nani?
Sijasikia?
Ulizaa na nani?
Kuna mtoto nilizaa na yeye yule wa mwisho, alafu wa kwanza nilizaa kama niko shule huku Kenya.
Huku Kenya pia umechapa wengine?
Kabisa, huku karibu niuliwe, nimechapa watu ajabu.
Unakunywa pombe?
Sitaki nidanganye. Lakini sio ati mara kwa mara.
Ukipata time nzuri unakunywa. Ukipata good time unakunywa.
Nakunywa. Na nikiwa nimekunywa hasira ndio inakuwa zaidi ya ajabu.
Pombe haikufanyi ukose nguvu?
Hakuna hata nikakunywa aje, bora tu mtu anikosee. Napata nguvu sio ya kawaida. Naona kuna shetani ndani yangu.
Ushachapa wanawake?
Kama nishachapa mwanamke mara nyingi sana, hata shule walikuwa nakimbia. Nimesoma tu kimiujiza, nguvu za Mungu tu zimenisaidia.
Unaishi wapi?
Naishi Germany, Stuttgart.
Okay. Nimekuuliza general questions.
Yeah.
Sasa turudi kwa spiritual matters.
Yes.
This is a bit deep, but you will understand.
Yes.
Wakati mzazi, I don't want anybody to accuse mama.
Yes.
Wakati mzazi utafuta maisha kwa ajili ya watoto wake pasipo kujua njia ya Mungu, wanaingia into several covenants.
Yeah.
Mzazi hata akitaka mtoto wake aende ng'ambo, ataenda kwa mganga. Ni kweli? Sasa kile mganga atasema kwa madhabahu yake ndio itakuwa huko. So huyu mtoto sio yeye amejipeleka ng'ambo kwa baraka za Mungu, ni maroho ya madhabahu ya mganga imempeleka ng'ambo, na hayo maroho yatakaa na yeye kufanya kile ambacho hayo maroho yameamua. So you will never be the same person hadi hayo madhabahu yavunjwe. Yakivunjwa, mtu ulia kama yule binti aliyeketi pale akasema, "Pastor, mimi nilikuwa nachapa wanaume mimi, hati nimeishi na mwanaume namuita hani saa ngapi?" Anasema mimi naweza kuketi hivi hivi. Kuna mtu anakumbuka huyo binti akilia?
Yeah.
So sio wewe, it is not you, the spirit. Hata mimi hii kitu nafanya sio mimi. Mimi nifanye simame hapa nafundisha watu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwani wananilipa? Lakini tangia nipate hiyo roho ya huduma, huwa nakwambia utoe sadaka usitoe sadaka, utapona na utakombolewa. Nitalipa gharama. Ni roho, the spirit enters someone, then the spirit dictates what happens to you, whether you should be married or not be married. The spirit gives you power. We angalia mwili wangu, nasimamanga asubuhi mpaka jioni. Kwani hiyo nguvu imetoka wapi? Sinakaa ni kama upepo fulani ikija hapa itaniangusha. Lakini wewe utachoka, wewe na huo mwili utachoka kusimama hivi. Mimi sichoki. Hata nikimaliza ibada hii niko na kazi za kufanya hapa usiku, ndio nipumzike, ndio niamke niombe. Wewe utaenda masaa mawili umechoka, unahema. It is the spirit working in the body. So hiyo roho, ulevi, kutumiwa na wanaume na wakuache, hiyo roho itaondoka leo tu.
Amen. Amen.
Na nyote kwa familia mtakombolewa.
Amen.
Dada zako wengine wako wapi?
Kuna dadangu nilipeleka ng'ambo Germany, akaacha mtoto mdogo huku. Kufika huko mtoto akakufa, alafu yeye akaanza kuwa na spiritual husbands na kuchapwa usiku, kunyongwa usiku. Alikuwa ananituma labda kila mwaka nikuje nitafute pasta amuombee, haijai saidia.
Mimi natamani nimsaidie. Okay, ushawahi mpeleka kwa pasta yote amuombee?
Alifika huko ana kitabu ya kurudi Kenya. Kwa hivyo alikuwa ananituma kabisa, mapasta wengine wengi sana.
No, ushawahi kuenda kwa pasta mwingine? This is what I do tell people. Altars are not equal. They are not the same, not equal in power. Sio wote wanaomuita Yesu Bwana Bwana wataona ufalme wa nani? Basi sio wote wanaomuita Bwana Bwana ni watumishi wake, sio wote. Lakini nyinyi mko na haki ya kutafuta msaada.
Sasa pasta, watu nyumbani juu amekaa miaka 10 hakuji, hataki contact na mtu yeyote nyumbani, hata apigii mama simu. Wote walisema nilienda kumuuza Ujerumani. Kila mtu anasema ama criminal, nilimpeleka huko nikamuuza, labda alikufa.
Okay.
Sasa nisaidie tu arudi nyumbani, nitoke kwa hiyo kusema ati nilienda kumuuza.
No. Mkikombolewa leo, hata akiwa huko kusemwa hakutakuwa na faida tena. Mkikombolewa tu.
Amen. Amen.
Sababu akirudi huku anarudi kufanya nini? Si arudi asalimie mzazi na aende huko afanye kazi.
Yes.
Msije mkarudi vile mama alirudi. Mchunge.
Yeah.
Faida yako kwa mzazi ni kuinuka, sio kurudi nyumbani.
Ndio.
Akiwa anarudi nyumbani, arudi amuone mama, arudi pia ampigie mama simu, na nyote mumsaidie mama, na muolewe kwa fujo, ni kama mnang'ang'aniwa.
Yeah. Asante. Mungu abariki hayo maneno. Pastor, ile shida niko nayo.
Mwanangu, mwanadamu ni box tu. Ndugu yangu, huyu msichana ni sura mbaya, ni figa mbaya, ni rangi mbaya. Haoleki na ako very violent. Na huo mwili wake mdogo huo hapigiki, yeye ndiye anapiga.
Yes.
Na hakuna siku ashawahi pigwa, ni yeye kupiga. Sasa mahali tunafanya makosa, we don't consult God. Ukienda kuoa, ukimwona unasema hallelujah, God you are very gracious. Oh Mungu, msichana mrembo kutoka Ujerumani, hallelujah. Mungu unaona watu usiku na mchana, mimi umeniona alfajiri, alafu utapigwa alfajiri. Mwanangu, mtakombolewa nyote. Mama,
Asante.
God bless you so much mamangu. So wachana na microphone. Sikiza kile nafanya. Huyu ni mlevi kama wewe. Wewe chukua hii picha uweke kwa ukuta. Sawa? Asante. Mwanangu, wewe ni mlevi chakari. Ataniambia yake. Nani anakunywa kama wewe? Umebeba mitungi ya pombe na kuolewa ni bahati. Ndoto ni mbaya.
Pastor. Mimi nimeoleka kwa huu ni sister ya
Si utumie hiyo microphone.
huu ni sister wa ni sister in law.
Sister in law. Umeolewa wewe?
Nimeolewa kwa hii boma.
Umeolewa?
Niko na mzee na ni watoto watatu.
Hiyo ndoa inafanya kazi?
Kabisa kabisa kabisa.
Haifanyi kazi kabisa kabisa.
Aya, lakini ile kitu iko kama si huyu singekuwa kwa hiyo boma.
Kwa nini?
Hai! Ningekuwa nimeenda
Wapi?
kwetu.
Kwa nini?
Hai?
Ukisema kwa haraka itanisaidia, la sivyo napeana microphone kwa huyo ako nyuma yako. Huyo pia ni mlevi. Sote tutakombolewa na tutaoshwa na damu ya Yesu. Sikia, usione nasema huyu kasoro yake ukashtuka. Hiyo ndio imetuleta hapa. Yesu atuondolee kasoro, aweke faida. Wakati unaona heshima, mwingine ametoka Ujerumani anafagia uchafu wowote kwao na kwake.
Yes.
Alafu utashtukia amerudi hapa na amekombolewa, nasema jameni, siku hiyo nilikuwa kuna kakitu tu kilinishika roho.
Sasa bwanangu
Sema kwa haraka tu. Usiposema kwa haraka nitasema mimi.
anakunywa sana. Ndio huyu mama ametoka kuelezea.
Bwanako amefanya nini?
Ni askari. Na ile kukunywa na kunywa ni mingi. Na kama si huyu sister yake, ningekuwa nimeenda kwetu.
Kwa nini? Wapi? Kwa nini?
Hai. Sasa unakaa na mwanamume na akusaidii
Kivipi?
kukula, Nini hizo vitu.
Hizo vitu.